Kama wewe ni mkazi wa Arusha basi ni ya kwako na inabidi uishi nayo. Siku ya leo Maties Collection wamefanya uzinduzi wa duka jipya kabisa linalohusika na uuzaji wa perfume. Duka lenyewe linapatikana jirani na roundabout ya Florida. Kwa wale wanaoishi Arusha mjini watakuwa wameshapafahamu. Basi kama wewe ni mkazi wa Arusha usiache kufika Maties Collection ujipatie perfume pamoja na vipodozi vingine mbalimbali. Lakini pia uzinduzi huu umehudhuriwa na makampuni mbalimbali, makampuni ya kibenki, makampuni ya simu, lakini pia waandishi wa habari tulikuwepo. Kiswahili TV tumekufikishia tukio nzima mwanzo mpaka mwisho. Karibu kutazama. Lakini kabla ya yote, tukio lilianza kwa kufunguliwa kwa sala.
Endelee kufanyika baraka katika maisha yetu. Wewe ndio ulipenda siku hii itimie. Naomba ukawabariki katika biashara atakayokuwa anaifanya Upendo, ukamfungulie wateja, ukampe baraka zote, ukampe na ulinzi wako, akazidi kukutumainia wewe katika kila jambo atakalokuwa analitenda. Amen.
Baba yetu na Mungu wetu, binti yako Upendo kama mwasisi na mwezeshaji katika biashara hii ambayo mbele yako sio haramu, na kutukuza na kukiinua, amekujua na ameamua kukutanguliza katika biashara hii. Ninaomba Mungu unayeweza yote, Mungu unayesikia, Mungu unayejali, ninaomba ukamsikie ukatende. Biashara hii ikafanyike kwa mkono wako, biashara hii ikafanyike kwa uweza wako. Mungu wetu na Baba yetu, kila unapoamka asubuhi na kufungua ofisi hizi kwa ajili ya kuona mkono wako hodari katika biashara, uwepo wako uweze kuonekana. Wanapokutanguliza asubuhi na jioni wakurudisha sifa na shukurani, Bwana uonekane katikati yao. Ninaamini ya kwamba wewe ni Mungu unayesikia, Mungu unayetenda, Mungu unayejali. Tafadhali katende kwa utukufu wa jina lako, maana tumeomba tukiamini katika jina la Yesu mkombozi wetu. Amina.
Baba na Mungu wetu uketie mahali pa juu, tuna kila sababu ya kuita jina lako masaa haya, kwani neema yako imeonekana siku ya leo. Ilikuwa ni siku tukingojea kwa hamu sana, pamoja na hila za shetani, lakini Baba wa mbinguni, leo utukufu wako umeonekana. Hatuna haja ya kuficha, tunasema uhimidiwe Mungu usioshindwa na kitu chochote. Zaidi ya yote, tunakusihi uwepo wako ukatamalaki Maties, ili anapokuinua akuinua akijue kwamba wewe ni Mungu usioshindwa na kitu chochote. Tunaomba tukiamini utatenda. Tunaomba haya tukiamini katika pendo la Mwanao Yesu Kristo. Amina.
Dada yetu kipenzi aseme neno moja tu juu ya Maties Collection. Dada yangu kipenzi, you are welcome sir. You are welcome madam.
Asante. Hii sasa ndio imeenda. Sasa ulivyosema mama sikupenda. Sasa hivi umejirekebisha. Maties oye! Vodacom oye! NMB oye! Kitu nimewapenda amesema kuna mkopo. Mkitoka hapa namba 5 na mie ni bumper to bumper. Si ndio? Jamani, mimi naitwa Mama Nairo, mama wa miamala. Ukiomba namba sikunyimi, ukijibebisha na kuomba hela. Ukininyima umejiblock. Mimi na Maties tangu tuna duka la kwanza hapa Arusha tumeanza kupromote ile duka letu. Kwa hiyo Maties ni mtu mzuri sana ambaye asahau watu ambao ameanza nao mwanzo, si ndio? Lakini pia asante Maties, kwa kunukia kwangu ninajibrand. Nikiingia pale NMB mkopo vipi? Wanasema au dada ananukia anaweza kulipa. Unajua kuna kile kiharufu ukienda mahali mtu anakuhukumu nacho. Umeelewa? Ukiingia pale Vodacom kwamba dada jamani kuja ku renew line asewe nenda kwanza kalipe ile ripoti. Lakini kuna namna unanukia, unaambia njoo anakuona mkuu. Na ili uwe mkuu lazima unukie vizuri jamani. Binadamu kweli tumeumbwa na Mwenyezi Mungu na kila binadamu ananuka. Mtu asikudanganye, wewe mimi sinuki, ni uongo, ni uongo, ni uongo. Kila binadamu ananuka. Kwa hiyo tuseme kile kiharufu cha kibinadamu, tutafute kiharufu cha utu. Si Ndio, na harufu ya utu inapatikana hapa Maties. Ana brand original jamani za kila bei. Perfume mpaka milioni nilishtuka. Yaani nilishtuka nikajipendekeza ni perfume moja hivi, nilimsikiliza tajiri mmoja amenukia, nikaja kama milioni, nikasema unasema mama hebu weka loud. Akabaki ni maneno kuna 3000, nikamwambia hizo ndo sawa za 3000 tatu nipimie kama katoa kasate kangu pale, nikapiga cocktail perfume kutoka Maties. Nikipita mahali perfume gani, yani nakwambia hapa ni parefu hutaweza. Kwa hiyo ziko pale jamani 3000 tatu, tukiondoka wote hapa kabla tujaondoka hata ka 3000 tu huwezi kosa. Unachukua pale kiperfume chako unaweka na kinanukia. Yaani ukipita barabarani utasema kuna majini mtaa. Yaani kuna majini, maana utasema majini ndio yananukia. Yaani wao binadamu ushinde ustaarabu na jini. Kwa ajili ya kitu gani? Asante sana, karibuni sana Maties.
Asante sana. Atoe neno moja kwa niaba ya aliyosikia watu wakiongea hapa, alafu ndipo niende moja kwa moja kwenye kukata utepe. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkurugenzi wa Maties, you are welcome madam. Studio twende. Twende. Wapi Jackie? Twende Jackie. Twende. Twende. Wapi vigelegele? Wapi twende? Twende. Asante sana. Heshima yangu nzuri kabisa kumkaribisha mkurugenzi wa Maties Collection aseme neno moja, mawili, matatu. Tukimaliza atageuka moja kwa moja, tunaenda kukata utepe. Asante Mheshimiwa mkurugenzi, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa kweli siku ya leo hata sijui nisemeje. Nilisubiri kwa muda mrefu, lakini hakika Mungu amekuwa ni mwema, amekuwa ni mwema sana. Ni muda mrefu tulikuwa tukitarajia kufungua sehemu kubwa ambayo tunaweza kuhudumia wateja wa aina zote, sehemu nzuri, sehemu standard kama hii, lakini ilienda muda mrefu, lakini imefika siku kama ya leo. Jina la Bwana lihimidiwe. Hakuna kitu kirahisi, kila kitu kina mchakato, lakini Mungu ameendelea kuwa katikati yetu, lakini tumeendelea kupambana, changamoto ni nyingi. Leo hii imefika, Mungu ni mwema. Nawashukuru marafiki, nawashukuru watu wote waliokuja kutusapoti, na tunawaahidi kwamba tutaendelea kutoa huduma bora, tutaendelea kutoa huduma nzuri bila kujali vipato, bila kujali standard ya mtu. Kama Mama Nairo alivyosema, tuna perfume ya kuanzia shilingi 3000. Kwa hiyo sisi tunasema hakuna kunukia vibaya, kila mtu lazima anukie na hatumwachi mtu. Karibuni sana, wabariki.
Asante, naomba twende moja kwa moja. NMB Bank na Vodacom, naomba nafuata, tunakuwa nyuma yake.